Wazanzibari
Zanzibari wamba je! Mapambano bado yanaendelea,
bado yanaendelea.
Kurasa za mbele kupambwa na yako historia.
Plus 255. Keep it locked. 24 hours a day, 7 days a week. It's Global Radio.
Takriban kilomita 50 kutoka Unguja mjini. Hii ni Global TV ambayo imefika hapa visiwani Zanzibar na tuko Unguja. Kazi yetu kubwa sisi ni kukuonesha mambo mbalimbali ya kijamii, kiuchumi pamoja na kisiasa, namna ambavyo mchakato mzima unaendelea hasa tukielekea Oktoba 28 kwenye uchaguzi mkuu. Sasa mimi Kisa Daniel pamoja na Jimmy Jimmy hii leo tumeamua kuja kukuonesha namna ambavyo ndugu zetu wa huku wanaishi. Tupo katika kijiji cha Bwejuu, huku tulikotoka ni Unguja mjini. Hapa nimekuambia ni kilomita 50 toka Unguja mjini, na huku nimeambiwa kunaitwa Michemvini. Huku ni kijiji kingine kinaelekea huku. Sasa mimi naanzia hapa Bwejuu. Kazi yangu kubwa leo ni kukuonesha au kutaka kujua kwamba elimu ya mpiga kura imefika vile ambavyo inastahili, labda hawa Watanzania wenzetu ambao nao ni wapiga kura elimu wanayo kuelekea Oktoba 28, pamoja na sifa ambazo wao wanazitaka kwa kiongozi yoyote wanayemtaka. Lakini habari za leo mzee?
Nzuri dada, habari ya kwako?
Salama. Unaitwa nani?
Amur Suleiman Ame, lakini kwa jina hicho huwezi kulipata kwa ufasaha mpaka utumie jina letu la utani.
La utani nani?
Naitwa Mbochwe.
Hapa kijiji kama kijiji kinaitwa kijiji gani?
Hiki kinaitwa kijiji cha Bwejuu, lakini tunatumia sana shehia ya Dongwe.
Kwa nini sheria ya Dongwe?
Kwa sababu kabla ya kukatwa mipaka kijiji hiki kilikuwa na shehia moja ya Bwejuu. Baada ya kukatwa mipaka tukapata shehia mbili. Kuna ya Bwejuu, tuna na ya Dongwe. Sasa hapa tulipo tupo Dongwe.
Sasa mimi leo nataka tuzungumze mambo machache, tusogee hapa kidogo. Nataka tuzungumze mambo machache. Unajua tunaelekea Oktoba 28. Kazi yetu kubwa Tanzania tutakuwa tuna zoezi la upigaji kura. Kuchagua viongozi wa ngazi ya udiwani, ubunge pamoja na urais. Sasa wewe kama Mtanzania wa kawaida, kwanza una elimu yoyote ya mpiga kura kabla ya kufika Oktoba 28?
Kwa sababu elimu hii tulikuwa tunasomeshwa kupitia mashehia, tulikuwa na wilaya huwa tunapata
Kishwaji labda huku vijijini na nyinyi mlifikiwa sawa na walivyofikiwa mjini au ilikuwaje?
Kwanza sasa hivi haki za binadamu tunapata haki zote zinazopatikana mjini na zinazopata kijijini. Kwa hiyo kijijini kinakuwa kijiji kama kijiji, lakini zile haki zote za mgusa sheria mwananchi sisi tunapata sasa analokuweko mjini.
Kwa hiyo wewe una sifa tayari ya kupiga kura Oktoba 28.
Kura halali.
Sasa tuanze hapa. Oktoba 28 unatarajia kupiga kura. Kwanza tujue wewe kwako kama Mtanzania wa kawaida sifa za kiongozi bora ni zipi?
Kwanza mimi sifa za kiongozi bora inatokana sana na ilani inayotokana na chama chake.
Ndio.
Kwa hiyo kabla sijafikia maamuzi ya kupiga kura, kwanza naangalia ilani ya chama kinachoomba ridhaa kwa wananchi.
Sasa kwenye ilani hapo, kwenye ilani za vyama tofauti tofauti, kila ilani ina mambo yake, ina vipaumbele vyake. Hivi ni vipaumbele vya chama kwa wananchi. Wewe kama Mtanzania una malengo gani ambayo umeweka kichwani kwamba mimi vitu hivi ninavitaka kwa kiongozi nitakayemchagua Oktoba 28?
Mimi nikiangalia ilani kwanza, nikisoma ilani za chama kabla kuingia kwenye kupiga kura, nafikiria sana mambo ya miundombinu na mambo chama kinachojali wananchi, kwa sababu kwa sasa serikali sana haivamii tu moja kwa moja, kwanza inatakana na zile sera chama kile kijiji inataka.
Okay.
Sasa sisi tuna miundombinu iliyotofautiana au haki tunatofautiana na vijiji vingine. Sasa mimi kwangu kwanza natizama zile haki, kwa sababu kama kwetu sisi tuna bahari, tuna mwitu, lakini pia tuna eneo kubwa la utawala wa kitalii.
Ndio.
Kwa hiyo huangalia sana zile vitu vinavyogusa, sio mimi, vinavyowagusa wananchi sote kwa pamoja. Vipi tukifanyiwa vinakuwa na maslahi kwetu.
Haya, kabla tujaenda mbali, mimi ningependa kwanza kujua we hapa kijijini unajishughulisha sana na shughuli gani?
Mimi kwanza nilikuwa mvuvi na utaalamu kidogo wa uvuvi.
Tuanzie hapo hapo kwenye uvuvi. Uvuvi ni moja kati ya sekta ambayo inategemewa sana huku visiwani Zanzibar kwenye kukuza mapato ya nchi. Wewe kama mvuvi, mambo gani ambayo unatarajia sasa kwenye serikali ambayo utaichagua Oktoba 28?
Kwanza kwa sasa uvuvi umekuwa sasa tunavua katika bahari kuu.
Ndio.
Sasa ninajali sana chama kitatosimamisha mgombea ambaye anaizungumzia uhalisia wa bahari ya leo, kwa sababu bahari yetu sisi imegawika mikondo miwili. Tuna mkondo wa bahari ndogo, tuna mkondo wa bahari kubwa. Sasa kutokana na uchafuzi wa mazingira au na shughuli za kitalii zilivyosambaa, ili uvue samaki sasa lazima uvamie bahari kuu. Sasa na bahari kuu, bahari kwetu sisi inakuwa kubwa kwa sababu tuna bahari ya mwamba. Kwa hiyo sasa hivi tunahitaji vyombo vikuu vinavyoweza kumwezesha mvuvi kufika kule kunaishi samaki. Lakini sasa tulilokuwa tatizo nalo, zile miundombinu yetu ya awali, ngarawa, vitumbwi, haviwezi vikavua bahari kuu. Sasa mimi naelekeza nguvu zangu kwa chama kinachowajali wavuvi kuwapatia mikopo ili waweze kuvua katika bahari kuu.
Huku tunatembea kidogo, tunaona mimi nataka pia kujua baadhi ya maeneo huku. Tofauti na uvuvi, mimi najua hapa kijijini kuna shughuli nyingine mbalimbali ambazo zinafanyika. Sasa tofauti na uvuvi, labda tukizungumzia sekta ya kilimo. Nyie kwenu pia mahitaji yenu ni yapi?
Kwanza sasa sisi kilimo tunategemea mwitu wa juu.
Okay.
Na kwa bahati mwitu wa juu sasa hivi kutokana na uchafuzi wa mazingira, maeneo mengi sasa hivi yanafanywa kuwa na hifadhi.
Mwitu wa juu ni nini? Kuna Watanzania hawa
Ni ule mwitu wa asili.
ule kama vile.
Huu mwitu wa asili tukiacha hii mivinje, kuna miti ya asili, kuna miti na majina yake inatumika kama tiba, lakini pia sisi tunatumia kwa kilimo. Sasa tukienda kutokana na ongezeko kubwa la watu, kisha ule msitu wa hifadhi na ule wa asili. Kwa hiyo kwa sasa serikali imetukita si kusaidiwa, angalau sasa hivi tuwe na mbadala, baada ya kutumia mwitu tuwe sasa tunatumia katika vikundi vya ushirika vya wajasiriamali, na kwa bahati vikundi tunaita vikundi vya jeka. Kwa hiyo sasa huku wananchi wamehamasika, angalau waje wajue nini mwitu.
Tukiachana na hizo sekta nyingine muhimu ya kijamii, kuna masuala ya elimu, kuna masuala ya afya. Nyie kwanza hapa kijijini hali ikoje kwenye upande wa elimu na afya?
Kwa sababu kwa sasa vijijini hatuna hospitali kuu, tunavitumia vituo vya afya, lakini vituo vya afya vimeenea kila kijiji.
Okay.
Kwa hiyo na basi tunaishukuru pia serikali ambayo hata hiyo mimi natarajia kuichagua, namna inavyojali. Tuna mgao maalum wa dawa. Kuna dawa unawezekana mjini usizipate, lakini ukija katika vituo vya afya vya kijijini ukapata. Tatizo kubwa tunakosa zile huduma kubwa, lazima tufuatie, ambazo ni nadra sana.
Ambazo hiyo na yenyewe pengine ni ombi lako, labda ukiwa unasoma hizo ilani za vyama kabla ya kwenda kuchagua, basi utakuwa unajiegemeza kuchagua kitu cha ambacho ni hitaji la jamii bila shaka.
Kwa sababu mahitaji ya afya yameongezeka, kwa sababu kwetu sasa hivi hata kuna hospitali zinakosa watibiwaji kwa sababu zile vituo vimekuwa vingi. Kwa hiyo vimebakia vituo havina wagonjwa, vimekaa kama standby. Nashukuru ilipokuja corona, labda kilitegemewa kama corona ingetuasiri labda ingekuwa ni hifadhi ya wale wagonjwa, lakini kwa bahati hilo halikutokea,
Haya, tangu mchakato wa kampeni ulipoanza, tangu kuzinduliwa, huku kule bara ni zaidi ya wiki mbili, huku ni wiki sasa tangu kuzinduliwa kwa kampeni. Hali ikoje kwenye upande wa kampeni?
kwa sababu tunashukuru jana sio leo. Zamani ukifika msimu kama huu wa uchaguzi yalikuwa malumbano mengi, kupigana kwingi, lakini inaonekana sasa na wananchi wanaelekea kuelewa, hawaendi kwa maneno, wanaenda kwa sera. Sasa tumekuwa kuna uhuru mkubwa kwa waombwa ridhaa na waombaji wa ridhaa. Kwa hiyo sasa hivi kitu hivi nyigovi nyigovi zimekuwa kama ndoto, kwa sababu kama wewe unavyoona huwezi kuamini kama sasa hivi tuko katika mchakato wa uchaguzi, kwa sababu nchi imetulia. Kwa hiyo mimi nishukuru serikali Kwa kusimamia hilo zoezi. Nishukuru kamati ya ulinzi na usalama kuanzia ngazi za shehia, wilaya, mkoa, kwa sababu tumekuwa tunafanya shughuli zetu bila hofu.
Neno la mwisho sasa la kuhamasisha wenzako kutumia haki yao ya msingi ya kupiga kura Oktoba 28 ni lipi?
Kwanza, ombi langu la kwanza, yule alokuwa hajatimiza sifa za kuwa mpiga kura ni vyema akatumia maeneo yake ya nyumbani kukaa kusikiliza matokeo, lakini na yule mpiga kura ajue ile siku ya kupiga kura aitumie haki yake kwa kwenda mapema kupiga kura yake, lakini akishapika aziache zile mita 18 zilizowekwa ili aepushe vurugu, ili na wenzake walikuwa hawajaenda kupiga kura wapate fursa nzuri ya kupiga kura.
Haya ni maneno ya Watanzania wa kawaida. Global TV imeona isiishie mjini tu, ikaamua ifike vijijini ili kuangalia namna ambavyo elimu imefika au haijafika, hasa kwa wapiga kura. Tukielekea Oktoba 28, siku maalum kabisa kwa nchi ya Tanzania bara na visiwani kwa upigaji wa kura. Mimi sasa nikaona nifike kabisa kwenye maeneo ambayo rasmi wanafanya shughuli za uvuvi. Hapa ni ufukweni Bwejuu, Unguja. Kazi yangu kubwa mimi ni kutafuta Watanzania ili tu nijue suala la elimu kwa mpiga kura limefika kwa kiasi gani. Wana elimu? Wakiwa wanaelekea Oktoba 28, elimu ya kupiga kura wanaelewa? Namuona ndugu yangu mmoja hapa yupo kwenye chombo chake. Sasa ningetamani kuzungumza naye kidogo. Heshima yako mzee.
Safi, hali vipi?
Salama kabisa. Hii chombo yako?
Hii chombo ya kampuni.
Oh. Naweza kupanda hapa yetu tu tuzungumze maneno machache. Safi, nisaidie. Bado kijana.
Naam.
Tunaweza kukaa hapa tuka.
Naitwa Mzee Amr Haji Suleiman Pandu maarufu Shombe.
We Mzee Shombe au Shombe tu?
Mzee Shombe.
Mzee Shombe, wewe ni mwenyeji wa hapa au unakuja kwa ajili ya shughuli?
Ni mwenyeji wa hapa.
Ni mvuvi.
Ni mvuvi pia.
Sasa jambo kubwa tunalotaka kulizungumzia hii leo, tunaelekea Oktoba 28 kwenye zoezi zima la upigaji wa kura kutafuta wagombea huku Zanzibar, madiwani, wawakilishi pamoja na kiti cha urais. Wewe kama mvuvi, mategemeo yenu ni nini? Nini ambacho wavuvi wanakitaka kwa kiongozi atakayemchagua Oktoba 28?
Kwanza kwa huku kwetu Bwejuu tulikuwa tunahitaji chombo kikubwa cha uokozi na usavei wa baharini kutokana na uvuvi haramu uko mwingi sana. Kwa hiyo kiongozi ambaye tunamtegemea tutampata, angetufanyia vitu kama hivyo tungejisikia raha kidogo. Tupate boti moja kubwa lenye kuhimili bahari yetu, kwa sababu bahari yetu kama unavyoiona hiyo bahari kuu inakuja meli mbalimbali za uvuvi haramu. Kwa hiyo inatusumbua sana.
Tukizungumzia hapo kwenye uvuvi, kwani hali ikoje kipindi hiki na kipindi cha nyuma? Tofauti ni upi katika shughuli za uvuvi kwa eneo hili?
Hali ni afadhali kidogo, tulikuwa tuna matatizo tu kidogo ya kiuvuvi haramu, lakini kwa awamu iliyopita limerekebishika. Tunashukuru Allah, labda tuende mbele nako tufanikishe zaidi.
Na kwa wale wenzako wavuvi wenzako mkiwa mnaongea wakati wa shughuli zenu, mwitikio wao ukoje kwenye shughuli nzima ya kupiga kura?
Wako sawa kabisa.
Na wote wanaonesha wana nia ya kupiga.
Wana nia ya kupiga kura. So
Sasa kwa kumalizia, wito wako ni upi kwa wenzako wavuvi na Watanzania wenzako kwa ujumla kuelekea kupiga kura?
mimi pamoja na wavuvi wenzangu pamoja na Watanzania kwa ujumla tupige kura kwa umoja, tushiriki ukamilifu kama inavyostahiki. Tuendelee kupiga kura na tuchague viongozi bora.
Huyu ni Mtanzania ambaye yeye alikuwa akizungumza mengi sana tukielekea katika zoezi kubwa la upigaji kura mnamo Oktoba 28. Ni mengi sana tumezungumza, lakini hasa tulikuwa tukizungumzia sana shughuli nzima ya uvuvi. Yako mengi ambayo wavuvi wanayatarajia, yako maombi mengi ambayo wao wanasema mengine yameshatekelezwa, lakini mengine wao wana nia ya kuyatekeleza, na anayeweza kuyatekeleza basi ni yule kiongozi ambao wao wana nia ya kumchagua ikifika Oktoba 28. Mimi ni Kisa Daniel, nilikwambia mwanzoni, panapohitaji kutembea mimi nitatembea kufika, panapohitaji kupanda boti hivi napanda, ili kuhakikisha unapata kile kilicho bora. Endelea kutazama Global TV. Mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yupo Jimmy Jimmy.
Attention please. Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei.